Lakini wasemaji wakuu wa maneno haya ni Mashia na Makhawariji, ndio ambao leo anayazungumza hasa kwenye vyombo vya habari. Sisi sote la ilaha illallah bwana, nini madhehebu haya? Wakati wao madhehebu yao wameang'ang'ania, na ndio wanataka watu wote wawe katika madhehebu yao. Hii nukta ya utangulizi jamaa. Sasa hebu tuangalie endapo kweli wakati wa Mtume masahaba wote walikuwa Waislamu. Yaani zamani ukiangalia kwenye Qur'ani, zama za Mtume, wanadamu kwa upande wa dini na itikadi wamegawanyika sehemu mbili tatu. Kuna Waislamu ndio hao walioitwa, makafiri zama za Mtume walikuwepo, na wanafiki. Makundi haya matatu makubwa ndio walikuwepo zama za Mtume. Kulikuwa na Waislamu, Mtume aliwaita majina kutaka kuwatambulisha ni Waislamu wa wapi. Wale waliohama kutoka Maka kwenda Madina wakaitwa Muhajirin, limekuja ndani ya Qur'an. Waliowapokea wenzao kutoka Maka wakiwa wako Madina wakaitwa Ansar. Unaona, kulingana na nini? Na hali ya tukio lilotokea. Au kama fulani katika Waislamu walihudhuria vita fulani ya jihadi, kwa mfano walihudhuria vita ya Badru, wanajulikana kwa majina, wale walioambiwa hali ni Ahlul Badri, ili kuleta tamizi tofauti ya waliohudhuria na ambao wasiohudhuria, kwa sababu waliohudhuria vita ya Badri wamepata fadhila kubwa sana kwa mujibu wa mafunzo ya dini na kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zaidi ya hapo, hapa hakuwa na kitu kinaitwa madhehebu. Wote ni Waislamu na asiyekuwa Muislamu kafiri au mnafiki. Basi sasa swali linakuja, hili neno Ahlu Sunna wal Jamaa limekujaje? Na sote Waislamu, kwa nini tusikubaliane na hawa wanaosema tubaki ni Waislamu tu? Unaona eh? Kwa mtu kama hufahamu, unaona maneno mazito haya kweli haya bwana, ya nini ikhtilafu zote hizi bwana, sote la ilaha illallah bwana. Lakini ukweli ukiangalia elimu na tarehe unakuta sababu zilizopatikana jina hili na majina mengine kwamba mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki, mpaka Abubakar Siddiq anafariki, mpaka Umar ibn Khattab anafariki, mpaka Uthman ibn Affan anafariki, watu bado wa masahaba na vijana wa tabiina walikuwa wakiitwa Waislamu. Lakini mara baada ya kufa sahabiyun jalilun, khalifa wa waumini watatu Uthman ibn Affan, ndio kukaibuka sasa pote kundi la kwanza kabisa katika Uislamu linaitwa Khawariji, kwa itifaki ya wanachuoni kwamba hili kundi sasa ndilo lilosababisha kifo cha Saidina Uthman. Hapa hatutaki kuzungumza historia kwa nini kauliwa Saidina Uthman na nini. Leo mada yetu kuitambulisha tu Ahlus Sunna, lakini wana tarikhi wanazungumza pote la kwanza au katika mapote ya kwanza yaliyozuka katika Uislamu yakapewa jina na wanachuoni linaitwa Khawariji. Wakati huo watu wote wanaitwa Waislamu, lakini kutokana na matendo maovu waliomfanyia Saidina Uthmani kumuua kwa dhulma, ndio kukatokea hili kundi ambalo likawa limejenga itikadi potovu na zile alizofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio sasa wakaanza kuitwa hawa Khawariji. Bali baada ya hapo, wakati Saidina Uthmani alipokufa, ilikuwa achukue utawala Saidina Ali radhiallahu anhu, na kweli alichukua utawala. Huyu aliuliwa Saidina Uthmani, na katika historia Saidina Umar aliuliwa pia. Ni Saidina Abubakar Siddiq ndio ambaye alikufa kitandani, lakini Saidina Umar aliuliwa, Saidina Uthmani aliuliwa na Ali baadaye aliuliwa. Lakini wakati alipotawala Kukatokea ugomvi baina ya mmoja wa maamiri ambao mawali waliochaguliwa na Saidina Abubakar Siddiq, Muawiya, alikuweko eneo la Sham kama mkuu wa mkoa kule, na yeye kwa sababu alikuwa na uhusiano na wale waliouliwa Saidina Uthmani, ikawa alimtaka khalifa alipize kisasi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walakum fil qisasi hayatun ulil albab. Saidina Ali aliona sio hikma kipindi kumeingia vurugu mji wa Madina kutimiza kisasi, hali itakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo hakutekeleza. Kule Muawiya ambaye ni sahabi akaona lazima hawa, kwa hiyo bwana, mimi utawala wako siukubali. Sasa hapa kukatokea kundi la wapenzi wa Ali radhiallahu anhu kuona kwamba Muawiya alikuwa ni adui. Sasa haya mapenzi ya Ali ndio katokea kundi kwa jina likaitwa Shi'atu Ali, kundi la Ali la kumtetea Ali, ambapo kwenye vita iliyotokea zama hizo kundi hili lilikuwa bega kwa bega katika kumtetea nani? Ali. Sasa hili kundi sasa katika kuchupa mipaka mapenzi na Ali likazusha itikadi tofauti kabisa na zile ambazo walizokuja nazo Bwana Mtume. Ndio kukazuka kundi linaitwa Shia, likaitwa kundi linaitwa Shia. Huu ndio ukaanza mlolongo wa mapote mapotovu. Sasa Ahlu Sunna limezukaje? Mwanachuoni Ibn Sirin katika utangulizi wa kitabu cha Imam Muslim anaelezea sababu ya kutokee kundi ambalo linaitwa Ahlu Sunna wal Jamaa. Amenukuliwa huyu mwanachuoni akisema kwamba, naleta kwa maana kwamba ilikuwa kabla ya fitna ya kuuliwa kwa Saidina Ali, ilikuwa tukipokea habari za Mtume hatuulizani wewe nani alikwambia. Si tayari Mtume kafariki, sasa watu wananukuu habari zake. Kama ni sahaba sana, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, nilimuona Mtume anafanya hivi. Zamani walikuwa wakielezana kabla ya kuuliwa kwa Saidina Ali, mtu akieleza aulizwe, wewe umemsikia nani? Sijui tunaelewana hapo. Lakini Ibn Sirin anasema kulipoanza kutokea makundi haya sasa mapotovu, ikawa mtu akija nimemsikia Mtume au nasikia Mtume kaza, hatu isnadi, lete mapokezi, umepokea kwa nani, kutoka kwa nani mpaka kwa Mtume. Tukimwona huyu si mtu katika yale makundi yaliyopotoka, twachukua hadithi yake kwa yeye akutajia fulani fulani fulani. Lakini akitokea mtu kwenye kundi la watu wapotovu, watu wa bid'a, huku akasema idha jaa rajulun min ahli sunna, tunapokea habari zake. Akija mtu katika watu wa bid'a, hawa walioanzisha majipote, tunakataa habari zake. Kwa nini? Kwa sababu mwanachuoni mmoja mkubwa anaitwa Abdullah ibn Mubarak anasema al-isnadu min ad-dini, laula al-isnadu la qala man shaa ma shaa. Isnadi, mapokezi ni katika dini, na kama sikudhibiti mapokezi basi mtu angesema anayotaka. Ndio kukaanza sasa katika Uislamu dini na elimu ya isnadi ya rijal inaitwa pale. Sasa pakaanza kujulikana Ahlusunna ni nani. Ni Ahlusunna ni wale ambao wamefuata mwenendo wa Mtume na masahaba, ndio Ahlusunna, ndio imeanza hiyo. Na vile vile Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu wakati anafasiri aya, mnajua kwamba Abdullah ibn Abbas Alikuwa mmoja katika wafasiri wakuu wa Qur'ani. Iliposomwa aya yauma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuhun, Surat Al-Ali Imran aya 106, Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama kuna watu nyuso zao zitang'ara, zitakuwa nyeupe kabisa, na kuna siku watafufuliwa, kuna watu nyuso zao zitasawijika, mtu mwenye nuru na mwenye kiza. Sasa anafasiri Abdullah ibn Abbasi, hao watakaofufuliwa na nyuso zenye kung'ara nyeupe ni nani? Anasema wale ambao nyuso zao man tabyadha wujuhun hum ahlu sunna, watakuwa ni watu wa sunna wal jamaa. Na wale ambao taswadu wujuhan hum ahlul bid'a, ndio watu wa bid'a. Kwa hiyo hili jina limeanza kujitokeza tangu za sahaba hajafariki Abdullah ibn Abbas, si jambo geni. Kwa nini limekuja hivi? Kwa sababu ya kutenganisha baina ya watu wa haki na wa batili. Ndio maana wanachuoni wakisema ahlus sunna wal jamaa, ahlus sunna ni wenye kufuata mwenendo wa Mtume, na jamaa manake ni watu waliobaki kuwa na haki. Moja ya fasiri ya aljamaa wanasema ni wale ambao wamebaki kuwa na haki. Na mwanachuoni Abdullah ibn Mas'udi katika sahaba anafasiri maana ya jamaa, anasema aljamaa an takuna ma'al haqqi wa in kunta wahdaka. Jamaa, kundi, ni wewe kubaki na haki hata kama umebaki ni mtu mmoja. Sheria inakuhesabu wewe ni kundi kubwa kabisa. Kwa hiyo hili jina limekuja kwa sababu hiyo, kupambanua baina ya watu wa haki na batili. Ahlu sunna ni wale wenye kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata na umoja. Moja katika sababu za kuitwa jamaa, anasema kwa sababu Uislamu hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'an na Sunna imehimiza umoja, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Watu wanaoshikamana na haki wawe wamoja wala wasifarikiane. Na Mtume anasema wa alaikum biljamaa, shikamaneni na jamaa. Man shadha shadha fi nnari, atakayejitenga amejitenga na moto, ameingia motoni huyo. Kwa hiyo moja ya sababu kuitwa al-sunna wal jamaa ni watu walioshikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamaa. Wanachuoni katika kuelezea kundi la ahlus-sunna wal jamaa pia wanaelezea dalili zilizopelekea kufaa kuitwa hili kundi ahlus-sunna wal jamaa. Ni Waislamu lakini ni ahlus-sunna wal jamaa. Katika dalili wanazotumia ni hadithi mashuhuri ya Irbad ibn Sariya radhiallahu anhu, amemnukuu Mtume akisema man yaish minkum fasara ikhtilafan kathira, atakayeishi katika nyinyi atakuja kuona ikhtilafu nyingi sana. Kisha akasema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin min ba'di addu alaiha binawajidhi, shikamaneni na suna yangu na suna ya makhalifa wangu waongofu, shikamaneni nazo hizo kwa meno ya magego. Wanasema hapa sasa sisi tukiitwa ahlu sunna ndio wale tunaipenda sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunampenda yeye na twamuiga kwa mujibu wa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ni ruwaza njema, ni mfano mwema. Kwa hiyo moja ya sababu kuitwa ahlu sunna, kwa sababu sisi tunashikamana na sunna kikweli kweli, tena kwa meno ya magego, na jamaa, kwa sababu sisi watu wa haki tunataka tuwe wamoja, hatutaki tutengane, kwa sababu moja ya sababu ya kutengana ni watu kujivua kwenye mwelekeo sahihi wa wema waliotangulia, yani mtume na masahaba zake.